Kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novath mwenye miaka 2.5 inayowakabili washtakiwa 9 imeahirishwa kutokana na mshtakiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegoshola aliyepelekwa hospitali ya Isanga Dodoma kwa ajili ya vipimo vya afya ya akili kutokuwepo mahakamani na taarifa zake za vipimo hazijafikishwa mahakamani hapo. Hii ikiwa ni mara ya pili ya kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino namba 25513 ya mwaka 2024 inayowakabili washtakiwa 9 akiwemo padri wa jimbo la Katoliki la Bukoba Elpidius Rwegoshola, baba mzazi wa mtoto Asimwe aliyeuawa, pamoja na washtakiwa wengine 7 tangu ifikishwe Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Bukoba. Washtakiwa hao hawajasomewa hoja za awali. Sababu zinazotajwa washtakiwa hao kutosomewa hoja za awali ni kutokana na mshtakiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegoshola kutokuwepo mahakamani hapo baada ya wakili mtetezi wa mshtakiwa huyo mnamo Oktoba 25 mwaka huu kuiomba mahakama hiyo mteja wake kupelekwa katika hospitali ya Isanga mkoani Dodoma kwa ajili ya vipimo vya afya ya akili. Licha ya mshtakiwa huyo namba 1 kutoonekana mahakamani hapo, lakini pia majibu ya vipimo vya afya ya akili kutoka hospitali ya Isanga Dodoma havijawasilishwa mahakamani licha ya mahakama hiyo kutoa siku 42 tangu tarehe 25 Oktoba mwaka huu vipimo hivyo kuwa viwe vimewasilishwa. Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba Emmanuel Ngingwana amesema kuwa msajili wa mahakama anaendelea kufanya mawasiliano ya kupata matokeo ya vipimo vya afya vya mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa huyo alipo kwa sasa. Aidha, Jaji Ngingwana ameongeza kuwa taratibu za kusomewa hoja za awali za kesi hiyo zitaendelea mara baada ya matokeo ya vipimo hivyo na kuahirisha kesi hiyo hadi Februari 17, 25. Washitakiwa 8 waliofikishwa mahakamani hapo wamerudishwa tena rumande. Mtoto Asimwe Novath aliyekuwa na miaka 2.5 alikuwa mkazi wa kijiji cha Bramla, kata ya Kamachumu, wilayani Muleba mkoani Kagera. Alitekwa Mei 30 mwaka huu na kisha kuuawa na mwili wake kutelekezwa. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.